Naitwa Teli. Hapo sababu kwa kidogo kwa nyanya kwa imeshuka bei. Nyanya kwa mpaka 20, 30, 25 mpaka 12,000. Lakini baidi saa hizi baada ya sikukuu kidogo nani? Yaani kwamba ina maana kwamba baada ya kuwepo na sikukuu ina maana bei kidogo zimepanda kwa sababu kwamba nyanya upatikanaji wake ni wachache. Na pia mashambani pia saa hizi mkoa unategemea ni mkoa mmoja tu ni Iringa. Kwa hiyo ina maana sawa sehemu nyingi wanachukulia sehemu moja tu. Kwa hiyo wengi wanachukulia Iringa, ina maana kwamba kwa mfano kama Tanga wanachukulia Iringa, ushaelewa vizuri. Wengine Watarakia nayo wanachukulia Iringa, umeona? Kwa hiyo ina maana hata nyingine ina maana zije Dar es Salaam, unaona? Na Dar es Salaam kama unavyojua ni jiji kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama jinsi ya wanunuzi wa Dar es Salaam na nyanya zile za upatikanaji wa Iringa ina maana zinakuwa ni chache. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo kila sehemu ina maana tegemea sehemu moja. Kwa hiyo lazima nyanya zipande bei. Unaona, wakulima wanapandisha bei. Kwa mfano kama saizi nyanya shamba utakuta unanunua mpaka shilingi 35,000. Umeelewa vizuri? Mpaka inaingia hapa sokoni utakuta ina gharama ya shilingi ngapi? 40,000, unaongeza 13,000. 35 na 13. Umeelewa vizuri? Inakuwa kama 40,000 na pesa. Kwa hiyo hapa ina maana nyanya maximum uuze kuanzia 50,000, 55 au 48,000 kidogo unaweza kupata kitu. Lakini la sivyo utakuwa upate kitu chochote. Kwa hiyo nyanya zimepanda bei kutokana kwamba tunategemea mkoa mmoja tu wa nyanya ambao ni Iringa. Na sehemu nyingi wanachukua nyanya. Kwa mfano kama ndio hivyo, hadi Kenya pia wanachukua nyanya huku, wanachukua Iringa. Hadi Tanga. Kwa hiyo Dar es Salaam na maana soko kubwa sana. Kwa jinsi ilivyo. Kwa hiyo Dar es Salaam nzima masoko yote Temeke, Stereo sijui, huko Stereo kama Mabibo hapa Ilala, sijui Gogo Fresh huko. Kwa hiyo tunategemea soko moja. Kwa hiyo ndio maana imekuwa hivyo. Mara ya kwanza kulikuwa kama 20,000. Mwenyewe wakati mfungo watu wamefunga ina maana kuuzwa 20, 18, 30 ndio bei kubwa. Lakini sasa hizi ndio hivyo zimepanda kutokana na sikukuu jinsi ilivyo. Kwa hiyo sasa hizi hapa inauzwa mpaka 50,000, sometimes mpaka 60, 40, 48 kawaida. Umeona? Kwa sababu yeye zimepanda bei kwa sababu ya sikukuu. Watu wengi wako wananunua kwa ajili ya hiyo.
Naitwa Saidi Hamisi Ngava, ni mfanyabiashara soko la Ilala. Biashara yangu nyanya, nauza nyanya za jumla. Mabadiliko msimu huu sio makubwa sana, kwa sababu sasa hivi nyanya inauzwa 46, 45, 43. Kutokana na mazingira yalivyo, biashara zinatoka Iringa. Kwa hiyo safari hii, sikukuu ya safari hii sio biashara kubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma. Nyanya sasa hivi bei yake 45, 43, 40. Kabla ya sikukuu tatu nyuma huko, sikukuu kama hizi zilikuwa inauzwa 50 mpaka 70. Lakini msimu wa safari hii zimeshuka bei, wastani wake mzuri tu. Wateja kama kawaida unavyowajua wateja hawalalamiki kutokana na biashara zenyewe sasa hivi kwa msimu wa sikukuu kama hivi zinakuwa zinatoka kwa haraka, kwa hiyo hawajalalamika. Wateja wanakuja kwa wingi sana kama hivi, unaona biashara zimepungua kama hivi. Toka asubuhi tumefanya biashara safi, wateja wamechukua, zimeenda vizuri. Ombi langu kwa serikali, pembejeo zishuke bei. Pembejeo zikishuka bei, basi nyanya itauzwa bei rahisi.
Kwa kweli kwa upande wa bidhaa njegere leo imekuwa too much, imezidi. Yaani tulikuwa tunanunua njegere 80, 90, 70, 60, lakini leo tumenunua njegere laki na 30, laki na 20. Toka asubuhi nimemwaga kigunia kama hiki, hata mifuko hapo imejaa mifuko karibia 30, hata mteja mwenyewe haonekani. Unamwambia mteja labda sado 4000, anakuambia 3500. Anakuambia wakulima ndio wamepandisha bei, na wengine wanasema huoni kama kesho ni sikukuu. Sasa sikukuu ndio imefanya tupandishiwe bei. Kwa kweli naomba tu, yani tufanyie msaada ikiwezekana, yani wanao mazao yanavyoingia kutoka shamba kuingia sehemu vituo tunavyochukulia kazi. Wao wanaweka japo uongozi wa kusimamia kwamba biashara imetoka shamba namna hii na hapa inatakiwa uuze hivi. Na maumivu makubwa tunayapata kwa madalali. Madalali ndio wanaotuumiza sisi. Mkulima hajui, mkulima anajua kama bei inauzwa laki na 30. Hajui. Wao ndio wanaopandisha bei. Na sisi ndio tunaoumia, tunaobeba njegere kutoka kule kuja kuuza huku. Tumebeba kwa sababu njia ndio zinazotusumbua, lazima tuuze.
Mimi naitwa Waziri, mimi nafanya biashara ya kabeji hapa soko la Ilala. Kabeji kiukweli zimepanda, yani hazishikiki kabisa, yani bei yake ni hatari sana. Maanake mpaka wanakuta saa nyingine mpaka tunashindwa kuchukua kazi. Ukichukua kazi watu wanalalamika sana kwamba bei iko juu. Zamani unakuta zilikuwa zinauzwa labda kabeji moja shilingi 500, 600, lakini sasa hivi kabeji moja mpaka 1200, 1500. Wateja kiukweli ni wachache sana, maanake wanashindwa kulingana na bei. Hapa mimi wazo langu labda kwa ushauri ni kwamba labda pembejeo zingeshuka bei, labda huenda huko wakulima na wenyewe wanaweza wakashusha bei ya kabeji.
Naitwa Samueli Mwambandile Jeremia. Mi nauza kebichi hapa. Kidogo imestuka bei kidogo kwa ajili ya sikukuu. Sio kwamba ina bei sana, hapana, ina wastani tu ya kawaida. Kipindi kile ilikuwa nauzwa kwa sasa ina grade. Kuna grade kubwa, Na gredi ndogo. Kwa hiyo ndogo ndogo ilikuwa inauza shilingi 70. Leo inauza mpaka shilingi 120,000 mpaka 130,000 kwa siku ya leo. Na wale ambao wanakwenda kutafuta biashara kule wanakuwa wadogo. Kwa hiyo wanakuja sema, nikapate sikukuu, nikapate sikukuu, anakuja hapa kuuza biashara. Lakini wale wakongwe kabisa hawaji kufanya biashara kwa sababu magari yao hawalaiti kwamba kwa tukapate biashara.
Bana, na mimi naitwa Kesi. Ni mfanyabiashara ndogo ndogo hapa Ilala, na hii ndio biashara yangu. Nafikiri wewe mwenyewe unaiona. Mfumuko wa bei kwa upande wa biashara yangu ni mkubwa sana, tena sana. Sababu nakumbuka wiki iliyopita tumenunua mpaka shilingi 70,000 kiroba ambacho kinaingia kama ndoo 12, lakini leo hii tumenunua kama 200,000 kasoro kama 30,000, na maana kwamba laki kama na 70. Kwa hiyo mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa sana, na hii hali imeanzia kwa wakulima imefika hadi kwa dalali, inakuja mpaka kwetu, na sisi hapa inalazimika tuuze kilo mpaka kufikia sasa hivi kilo 2500 3000. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwa kwa kipindi hiki kwa kipindi ambacho tulichokuwa nacho. Upatikanaji wa wateja naweza nikasema sio mbaya sana, tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi kidogo kuna nafuu kidogo, kwa sababu tumeona bei tukiwaambia watu 2500 wanachukua, mwingine anaomba heli. Ndio biashara zilivyo za sokoni, lakini tunauziana, siku zinaenda na muda unaenda na biashara nayo inaisha. Lakini changamoto kwa biashara nafikiri na iliyopo ni hiyo. Aoni langu naenda kusema kwamba hii inasababisha kwa sababu mfumuko wa bei inaanzia ni sehemu nyingi sana. Kuanzia usafirishaji, nikimaanisha labda mafuta, wale wenye magari wenyewe, na hata pia kwa wakulima kuto kupata zile pembejeo kirahisi zaidi. Sababu mjue mkulima anapompa pembejeo kwa urahisi, na maana anafanya hata biashara inapofikia muda wa kuvuna avune na pia kwamba hauze kirahisi. Lakini vitu vikiwa ghali, vitu kama hivyo, naye inakuwa ni tatizo kidogo kwetu sisi wafanyabiashara watu wa mwisho. Inatugharimu sana kununua bei kubwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo naomba tu serikali iangalie kwanza vitu pembejeo, pia usafirishaji uweke kidogo punguzo, na hata vile kuna gharama za ushuru pia vile vile gharama za ushuru na kidogo sasa hivi zimekuwa kubwa sana, hasa ambao kwanza magari hadi sokoni hapo jinsi inavyofika. Kwa hiyo hata sisi natulazimu pia tuuze bei kubwa kutokana na vile vitu vile mlolongo wake ni mrefu sana.
Kwa jina naitwa Alidi au aka Nyoka Snake. Niko soko la Ilala, nafanya biashara ya hoho na karoti. Biashara kwa mwaka huu hazijapanda sana kama zinavyopandaga, na biashara mwaka huu haina move, sio kama miaka mingine. Kwa hiyo mwaka huu biashara ni tofauti na miaka mingine, haina move sana kwa sababu si watu hawana hela au ndio inakuwaje hatujajua. Pilipili hoho kwa leo imepanda kidogo kutoka kwenye buku 1500 mpaka 2000. Roba imeuzwa 200,000 mpaka 130,000 au 150,000. Ndio bei zilizouzwa sokoni leo. Karoti leo imepanda kidogo kutoka 40,000 mpaka 60,000 mpaka 65 wameuza leo. Ndio maana leo imepanda kidogo tofauti na siku zingine za kawaida. Sababu ya kupanda vitu naona tu ni viliadimika kidogo, lakini sio kama hamna. Imeadimika tu kidogo na sio kama hamna. Ina maana ni kutokana na bei ya mwezi wa Ramadhani, yani tuseme Idi.
Mimi naitwa Ashura Pazi, nafanya biashara ya karoti, ni muuzaji mdogo mdogo wa biashara ndogo ndogo za karoti. Biashara yetu kwa sasa inakuwa ina changamoto kubwa sana. Mwanzo karoti tulikuwa tunanunua bei rahisi ambako tulikuwa tunaweza kujikimu haja zetu, lakini kwa sasa karoti tunanunua bei ya ghali sana. Kwa mfano Mbeya sisi tulikuwa tunanunua roba mpaka 30, lakini kwa mpaka hivi leo ninavyokuambia tumenunua roba la karoti shilingi 70,000. Bado hatujakwamua maisha yetu kabisa, kwa sababu siku za sikukuu, lakini siku za kawaida inakuwa bei kidogo rahisi. Mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba wapunguze, waache watu wajaze viroba viwe juu, kwa sababu wao hawataki viroba viwe juu, wanataka vikatwe viwe chini. Kwa hiyo vikiwa chini sisi kwa kweli hatupati hela kabisa, lakini vinapokuwa vimewekwa ushungi sisi tunapata, sisi tukija huku tunapata hela. Watu waachie tu lumbesa ijae. Serikali ituangalie na sisi kwanza kwamba sisi tunafanya biashara wadogo wadogo, wanapowabana hawa wakulima na sisi lazima tupate tabu sisi huku chini, lakini wakiwaachia wakulima sisi tutauza vizuri kabisa.
Naitwa Fadhili Shabani Muhammad. Mfumuko wa bei ni wa kawaida tu kutokana na biashara zenyewe jinsi zinavyoingia na hali ya soko jinsi inavyokuwa, wanavyoingia wakulima sokoni. Wakiona biashara ni chache, hawajakutana kwa wingi wa wakulima, na wao ndio wanafumuka bei unakuwa mwingi. Lakini kama biashara itaingia Zitaingia nyingi, basi na mfumuko wa bei unakuwa ni wa kawaida tu.
Abala Masudi, nafanya viungo na nani tangawizi. Mfumuko wa bei uko chini sana, biashara wanunuzi hakuna. Watu hawana pesa. Tangawizi 1500. Zilikuwa nauza 2000. Zimeshuka sana. Pesa hakuna, watu wanalalamika, wana hali mbaya. Kila akija mtu ana hali mbaya. Sasa utafanyaje biashara bila pesa? Sio kama vipi watu wanaingia masokoni kama wamechoka vile. Yaani wamechoka, unaona kabisa du, mpaka unaonea huruma.
Mimi naitwa Ashraf Ahmed Said Miskir. Hapa sokoni nimekuja kununua mahitaji ya kwa ajili ya sikukuu. Mfumuko wa bei kwa kweli umepanda, vitu viko juu. Yaani ukija kuangalia kama nyanya, vitunguu, viazi, cabbage, vitu viko juu. Sasa kiubinadamu angetufanyia kidogo, angalau watupunguzie punguzie gharama ya vyakula ili nao wenzetu nao waweze kupata mahitaji. Kwa sababu sio wote wanaojiweza. Siku za nyuma kidogo vitunguu vilishuka, lakini sasa hivi vitunguu viko juu. Mara kwanza walikuwa wanauza 500 kwa mafungu, lakini sasa hivi kwa fungu 1000 na 2000, na kwa kilo wanauza ni 1800.
Mahitaji tofauti tofauti ya sikukuu. Naitwa Nuru. Nimenunua sukari, vitunguu, nyanya, mahitaji yote ya sikukuu yanahitajika na tumenunua. Ubai vitu vimeongezeka kwa kweli, hasa kwenye vitunguu tunalialia sana. Vipungue bei, watuhurumie siku kama hizi, wasiwe wanapandisha bei.